Habari, karibu Ajira Zetu TV. Kwa majina anaitwa Veronica Nyakunga, lakini leo tumetembelewa na mgeni. Karibu. Mgeni wangu anaitwa Vinny Mukasa. Vinny Mukasa ni kijana wa miaka 13, anaimba gospel, lakini pia anapiga vyombo vya muziki mbalimbali. Vinny, karibu Ajira Zetu TV.
Asante sana.
Okay. Umeanza lini kugundua kwamba wewe una kipaji cha kuimba? Yaani wewe mwenyewe wakati unaanza naimba imba, yani unakumbuka ulianza lini kuimba imba hivi? Kuimba, kupiga piga ngoma zile?
Sasa hiyo ni story ndefu kwanza. Lakini kwenye kuimba tulikuwa sisi tulianza kudakia kuimba kwenye kuanzia hizi albamu za QV kabla ilikuwa Triple V.
Yeah.
Kwenye ile nani angesimama tuliimba imba, na pia kwenye ni upendo na ukarimu, kaja kwenye gusaneni majeraha.
Ndio. Nadhani Vinny utatuimbia kapera hata 1 2 3. Sasa watu wanataka kusikia kidogo tu.
Pokea vipaji vyetu tunavyokutolea, pokea Bwana, pokea.
Okay, Vinny ni mtu wa aina gani?
Mimi ni mtu ambaye napenda kuchanganyika na watu, kwamba siwezi kukaa kwenye watu wengi afu nimekaa peke yangu, siongei na mtu, lazima. Na mimi ni mrahisi wa kutengeneza marafiki kwa sababu ya kupenda kuchanganyika na watu.
Sawa. Vinny, unapendelea vitu gani? Nje tunajua Vinny anapenda music. Vinny anapenda kupiga kinanda, lakini pia tunataka kujua vitu gani nje ya music unapenda. Kama kwa mfano unapenda labda mpira, unapenda nini? Unapenda vitu gani?
Mimi napenda kuogelea, niseme ukweli.
Kuogelea. Sawa. Sawa. Vinny, ukiwa shule wewe una pati mbili, ni mwanafunzi lakini wakati huo huo wewe ni msanii. Ukiwa shule unaishi maisha gani? Unaishi kama mwanafunzi au kuna wakati una switch kutoka kwenye wanafunzi kwenda kwenye usanii?
Hapana, mimi ni mwanafunzi bado, kwa hiyo naishi maisha ya mwanafunzi.
Na ikitokea labda zile talent day, Vinny una perform, yani inakuwaje ikitokea talent day shule, nini, sherehe za graduation na vitu kama hivyo?
Nitashiriki kama wengine wanavyoshiriki.
Kama wengine wanavyoshiriki, lakini sio ile special kwamba tumemwalika Vinny shuleni kwetu. Ah, okay, sawa. Na kwa maisha yako ya baadaye Vinny, unawaza kuja kutumia mziki kama ajira?
Sasa mimi kwanza nina ndoto ya kuwa sound engineer. Lakini humo humo kwenye sound engineering bado nitatumia muziki, kwamba kipaji changu cha muziki kwenye kazi yangu. Kwa hiyo lazima nitakitumia kama nasema.
Yeah. Kwa hiyo yani utatumia muziki, yani muziki utaendelea kuwepo kwenye maisha yako kwa sababu pia ni ya ndoto yako, ndoto yako inapita kwenye kipaji chako. Sawa, ni vizuri sana Vinny. Turudi kwenye upande wa shule Vinny. Umejipakaje na kuanza form 1? Unaonaje? Umejiandaaje na sekondari?
Mimi ni mwanafunzi bado. Kwa hiyo nimeandaa vitu vinavyohitajika shuleni. Ndio shuleni naenda kusoma, ndio kilichonipeleka shuleni kwanza. Kwa hiyo kusoma kwanza, afu vingine vitafuata.
Vingine vitafuata. Sisi kwa kweli tunasema Vinny, nadhani unasoma Biblia sana. Wameandika kwenye Mithali, mwanangu mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ni uzima wako.
Uzima wako.
Kwa hiyo sisi tunakutakia masomo mema na uenende ukamshike elimu, usimuache. Pia ndugu mtazamaji, nadhani umejifunza kwa ajili ya ukuzaji wa vipaji vya watoto wetu. Pale unapogundua mtoto anaanza kufanya kitu fulani, anapenda kitu fulani, unaweza ukakikuza kipaji chake kwa kumtafutia walimu, lakini pia hata kwa kumfundisha wewe mwenyewe.
Mshike sana elimu tena usimwache aende zake, maana yeye ni uzima, uzima wako. Mshike sana elimu tena usimwache aende zake, maana yeye ni uzima, uzima wako.